Yauma yanzuru lmaru ma qaddamat yadahu, hiyo ni siku ambayo mtu atakuja kuyaona mwenyewe matendo yake yaliyotangulizwa na mikono yake mwenyewe. Atakuja kuonyeshwa, haya ndiyo uliyoyafanya duniani, yaangalie. Na akiangalia anakuta ni mabaya. Wayaqulu lkafiru, mtu aliyekafiri siku hiyo atasema ya laitani kuntu turaba, ya laiti mimi ningelikuwa mchanga, yani bora nife tena nisifufuliwe, nibakie katika ardhi tu. Ya nini kufufuliwa nikaonyeshwa yote haya? Lakini ushaambiwa mapema, hapa upo kwa ajili ya kupimwa, kufanyiwa mtihani. Ukifanya vizuri utastarehe, ukijiharibia unajiharibia mwenyewe, utapata adhabu. Ushaambiwa, hamna tena mabadiliko baada ya hivyo. Kwa hiyo ataomba mtu kufa siku hiyo, fasaufa yad'u thubura, akishapewa kitabu chake chenye orodha ya matendo yake ataomba bora afe, lakini kufa hakuna. Wayasla saira, na ataingia motoni badala ya kufa. Innahu kana fi ahlihi masrura, huyu ni mtu aliyekuwa akaishi maisha ya fahari na furaha kwa watu wake duniani. Yote aliyoambiwa kayaona ni utumwa na kakataa kuwa mtumwa. Sasa kakataa kuwa mtumwa, atakuwa mtumwa hiyo dakika ya mwisho. Kana fi ahlihi masrura, alikuwa akiishi kwa furaha na watu wake, alikuwa ni mtu wa maisha ya kisasa. Wayanqalibu innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahura, alikuwa ana uhakika hafufuliwi. Kila akiambiwa kuna siku utakutana na Mola wako, sema mbona walokwenda hawajarudi, tunadanganyana tu. Kwa hiyo yeye alikuwa hadhani, innahu dhanna an lan yahura, alikuwa ana uhakika hafufuliwi. Maisha ndo haya haya tu. Kwa hiyo acha atumie maisha yake, atumie mali yake, atumie ujana wake, atumie kila kitu alichonacho. Habari ya kujiandaa na matukio ya baadaye yeye kaiona sio ya kweli, kwa hiyo ataingia motoni. Aya inasema idha ulqu fiha, watu watakapotupwa ndani ya huo moto waliofanya vibaya, samiu laha shahiqan wa hiya tafur, utasikika moto unanguruma zaidi kwa kutiwa watu humo ndani yake, na unafoka kwa juu kama ukaribie kutoka. Takadu tamayazu min alghaidh, unakaribia upambanuke na hicho chombo ulichowekewa kwa ukali wake. Kwenye Suratul Furqan kuanzia aya ya 12 pale Allah anasema wa idha ra'atuhum min makanin ba'idi, moto wa Jahannam utakapowaona watu wake wale wanaostahiki kuingia motoni. Idha ra'atuhum, moto wa Jahannam utakapowaona watu wake wako kwenye uwanja wa hisabu huko, washakaa sana mpaka imepita hukumu, wanahukumiwa, moto bado unahimiza, mbona siletewi, mbona siletewi. Kwa hiyo moto wenyewe utakapowaona watu wake, na utakuwa unawajua kwa alama zao kwamba wale wangumie, wale ninastahiki kupewa, lakini mbona wanacheleweshwa na mimi nina njaa, siku nyingi nimekaa bure bure. Kwa hiyo kitakachotendeka, idha raatuhum, moto utakapowaona watu wake, min makanin baidin, katika masafa ya mbali kutoka uliko moto na walipo watu, samiu laha taghayyudhan wa zafira, utasikika ule moto wa Jahannam unazidi kutoa sauti, unazidi kufoka pale ulipo, kama unahimiza vile, nileteeni, nileteeni, nina njaa. Kama mtu mwenye njaa kali, halafu anasubiri chakula, anaambiwa ndo tunapakua, hebu lete hivyo hivyo, hicho hicho kilichopatikana lete, ndo kitakuja, subiri. Njaa nyingi, na wewe unaambiwa ndo kwanza tunapakua, ndo kwanza watu akina mama wana uremba remba, sijui kuufunika kwa mwiko, lete hivyo hivyo, wewe subiri kidogo, unahimiza kwa njaa. Kwa hiyo na jahanamu ipo siku nyingi haijapata kula. Siku hiyo ndo kwanza watu wanazungushwa tu, wanahesabiwa, wana hivi. Kwa hiyo itaonyesha nayo jahannam ile hamasa ya kuwa inapupa ya kutaka ipatiwe haki yake. Idha raatuhum, itakapowaona jahannam watu wake, min makanin baidin, katika masafa ya mbali sana, samiu laha taghayyudhan wa zafira, utasikika moto wenyewe kwa ajili ya kuona haki yake, unatoa sauti mbaya kabisa na unafoka pale ulipo.
Wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranin, hawa wahusika watakapotumbukizwa humo kwenye moto wakawekwa kwenye mahala finyu mwenye dhiki, hali ya kuwa wamefungwa. Wamefungwa kwanza, halafu wanatiwa motoni. Da'u hunalika thubura, wakishaingizwa motoni, kule motoni watu watalalamika sana, waombe bora wafe, bora tuangamie. Ya Maliku liyaqdi anna rabbuka au liyaqdi alaina rabbuka. E Malik, Malik ndo malaika mdhamini wa motoni. Kwa hiyo watu wa motoni watamuita Malik mdhamini wa motoni, kama kumuita bwana jela kule gerezani. Kwa hiyo anaambia ya Malik, e Malik, liyaqdi alaina rabbuka, mola wako bora atuue. Malaika wenyewe huyo Malik, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam siku alipofanya ile safari ya Isra na Miraj, kakaguzwa maeneo mbalimbali ya moto, pepo, kafika kwa huyu Malik kamsalimia, hakutabasamu hata kidogo, kaitikia tu salamu, hakuongeza maneno. Mtume alipoondoka hapo kaendelea na safari yake, kamuuliza Jibril, yule vipi, mbona nimemsalimia hata kunchangamkia hakunchangamkia? Jibrili akaambia, yule ndo alivyoumbwa, yule ni hasira ya Allah. Tangu alipoumbwa hajapatapo kucheka. Kama angekuwa kawahi kucheka angalau siku moja, basi leo kwako angetabasamu, lakini vile ndo alivyo, ndo maumbile yake. Sasa huyo ndo mwenyewe bosi wa huko. Watu huyo huyo pamoja na kuwa hacheki, watamuomba, tuombee kwa Mungu wako, bora tufe. Kauli itakayotoka hapo ataambia, ikhsau fiha wala tukallimuni, kaeni na hali yenu kama mulivyo, sitaki munisemeshe kitu, kimya. Panastahamilika. Lakini wao wataomba kufa. Da'u hunalika thubura, wataomba kufa kuliko ile hali walionayo. Lakini wanaambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Haya maombi yenu msiyafanye mara moja tu, yarudieni tena na tena na tena, mara nyingi. Nyewe ombeni tu, endeleeni tu kuomba, mmesikia? Endeleeni tu kuomba. Yani ni maombi ambayo hayasikilizwi. Kwa hiyo kullama ulqiya fiha faujun, kila kundi la watu wabaya likitupwa mle kwenye moto, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa jahannam watakuwa wanaliuliza hilo kundi. Kwa hiyo madam tumeambiwa jahannam waquduha nasu, nishati za jahannam ni watu, ndo maana unaambiwa wakitumbukizwa mle moto unazidi kufoka, si ndo nishati? Pana moto unawaka, halafu wewe uchukue na kuni ukaongeze, umwage na mafuta ya petroli juu yake, si mripuko unazidi? Kwa hiyo jahannam kama jahannam, kullama ulqiya fiha faujun, yani idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Watu wakitupwa mle kwenye moto ndo unasikika unazidi kufoka na unafurika, kwa sababu kadiri watu wanavyoingizwa ndio ukali wa moto unavyozidi. Kullama ulqiya fiha faujun, kila kundi la watu likitupwa mle kwenye moto, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wafanyakazi wa jahannam watawauliza watu wanaoingia motoni, alam yaatikum nadhirun, nye mbona mmekuja huku kwa wingi? Tuseme ndo hamkuwa na akili vyema, au hawakukujieni watu wakukupeni tahadhari na mambo haya? Habari za huku hamkuzielewa? Sababu haswa ni nini? Kwa nini mmekuja huku kwa wingi? Alam yaatikum nadhirun, nyinyi huko duniani kwenu mlikokuweko hawakuja waonyaji wa kukuonyeni na habari za huku? Qalu bala, watasema kwa nini bwana? Kad jaana nadhirun, kwa hakika waonyaji wamekuja. Kila waliopelekewa muonyaji watamtambua muonyaji wao. Kwa hiyo wanasema hivyo kwa mufrad, qad jaana nadhirun, sisi tunasema mtume wetu Muhammad, wengine wanasema mtume wao Yesu, japo wamempromoti wakasema ndo Mungu mwenyewe. Haya, na iwe sawa, kama ni kweli sawa, watapata wao na Mungu wao. Wengine wana Mungu wao Uzairi, wengine wana Mungu wao ng'ombe, wengine wana Mungu wao nani, kila mtu ana Mungu wake, lakini kwa ujumla marejeo ni mamoja.
Kama wamekosea Waislamu na maneno haya ndo wanaambiwa Waislamu, matokeo haya yatawapata Waislamu, wataadhibiwa. Na wengine wowote kama wamekosea wakaenda kinyume na alivyotaka mwenye ulimwengu huu, ni wao ndo watakaoadhibiwa. Ubishi wa nini? Si tunakaa.